Ma min ayyam, haipo siku yoyote, alamalu salih fihinna, kutenda matendo mazuri katika siku hizo, ahabun ila Allahi, yanapendwa sana na Allah, min hadhihi alayam, kusiko masiku 10 haya. Maana yake kama we ni msomaji wa Qur'ani, sio kama Qur'ani utaisoma katika siku 10 hizo. Hizo zina double double double. Kama we ni mswalihina, sio swala utakaisali katika siku 10 hizo. Kwa hiyo usifanye mchezo na swala yako. Kama we ni mtoaji wa sadaka, basi ujue kuwa sadaka utakaitoa katika siku 10 hizo usifananishe na sadaka ya siku zingine. Hiyo ni peke yake kabisa. Na siku hizo zinakuja mara moja kwa mwaka, yaani ukizikosa umekosa. Masahaba walikuwa wanafanya dhikri mpaka sema huyu ni mwenda wazimu, ana nini? Kwa sababu mlango wake ni mpana, umefunguliwa. Kila mwenye kutaka kheri atende, mwenye kuleta dhikri alete, msoma Qur'ani asome Qur'ani, na dhikri kubwa kuliko zote ni swala. Mimi na wewe tujitahidi. Imamu akisema Allahu akbar, na sisi tuseme Allahu akbar. Yaani hakikisha kama rakaa haikupiti ili upate fadhila siku 10 hizi. Sasa yatakuwa ni maajabu kama hatutaona misikiti inafurika. Wengine wakiacha kazi kabisa masiku 10 haya, anasema faida niliyopata imetosha, mimi nakaa msikitini nisome Qur'ani tu ndio uwezo wangu. Mwingine anasema mimi nitahakikisha kila sehemu kuliko na wagonjwa nikawaone. Mwingine nitawasaidia mayatima, mwingine nitawasaidia wajane. Usije ukaione ni ofa ya kawaida, ni masiku 10 tu yanahesabika, yakimalizika yamalizika. Lakini jambo jingine ambalo limo katika mwezi huu, birrul walidaini, tuwatendee wema wazazi wetu, tuzidishe wema kwa wazazi wetu, tuache kuona kuwa wake zetu ni sehemu ya kupata pepo. Hakuna pahala. Kwani hizi siku 10 sasa ukamchukua kumleta nyumbani kwako, kuna shida gani? Kasema mama, toka huko Ujiji au toka huko Mwanga, njoo huku mama, njoo tukae na wewe, ujipatie mathawabu ya kuzoa, uonyeshe kuheshimu siku hizi ambazo ni siku dhahabia.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.